Ng'ombe ya siku ya leo
Mama zetu hapa ni zoezi la tunalolizungumzia hapa.
ziende kwa Mheshimiwa Suleiman Komba Kastela. Hebu mwachie mziki kidogo, piga kwa kumfurahisha kidogo.
Kwa majina naitwa Zuhura Ibrahim Shanafu, makamu mwenyekiti wa tawi la Mabatini.
Mabatini
Mabatini Mbeya.
Hongera sana, umependeza kwanza.
Amina, amina. Yaani sisi sasa hivi ni wajibu wetu kupendeza kwa sababu tumepitia mambo magumu sana toka kipindi cha nyuma. Mambo ya ombaomba, bakuli lilikuwa linapita, lakini kwa sasa hivi tuna enjoy.
Na supu zinanywewa.
Yaani na supu zinanyweka. Wananchi wote karibuni, hatubagui, hatuchagui. Hata upande wa pili tunamkaribisha tuaje kupata supu.
Mwenyekiti wa tawi la huku Mbeya umesema kwamba supu zinanywea na furaha hii kwenu ni ya ghafla. Pengine labda wenzenu walipokuwa wanakunywa kule Dar mlikuwa mnajisikiaje na sasa hivi mnakunywa hapa mnajisikiaje kama
Washa moto.
Kwa kweli wanayanga tunajisikia vizuri sana, na wenzetu naona upande wa pili wanajikongoja kongoja, lakini mpaka sasa hivi sisi hapa tulipo ni mechi yetu ya pili sasa.
Bila kusahau wale wenzetu wa upande wa pili, tunasema Mikia FC, karibuni sana kwenye supu ya leo.
Kwa hiyo toka tulipocheza mechi ya kwanza najua kwamba mafuta na maji vinachanganyikana, lakini yupo atakayefika pale.
Tunawapendeni sana Mikia FC. Hii Yanga inafanya hivyo, ni mara chache sana kufanya kwa klabu nyingine yoyote Tanzania bara.
Wengine wametangulia tu, lakini mtaji wa pale yupo. Ndo Yanga.
Sawa, habari yako mama?
Tumeamua kufanya mambo kama haya kutoa shukrani kwa wanachama,
Habari yangu naitwa Margaret
Margaret?
mashabiki kwa kuipenda timu yao.
Fuse. Mimi kwa kweli ninaipenda Yanga, ndio maana niko sehemu hii.
Wale wenzetu Mikia FC, kama mpo jirani jirani, karibuni sana, tunawapendeni sana.
Tunawakaribisha wote wananchi waje hapa kupata supu.
Njoo mpate supu, bebeni tu chapati na keki huko mliko, njooni nazo hapa
Wanasema Yanga kunywa supu ni ushamba.
Hapana, kunywa supu sio ushamba, ni furaha iliyomo moyoni mwetu.
ili mpate supu.
Ndio maana tumeamua kuja hapa kupata supu. Tukitoka kupata supu tunaenda uwanjani moja kwa moja, tunaelekea uwanjani.
Bila kusahau siku ya leo tutakuwa na viongozi wafuatao. Tutakuwa na rais wa Yanga Mheshimiwa Injinia, tutakuwa na kamati zake tendaji
Sawa. Moja kwa moja kutoka kumalizika kunywa supu mnaelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo wa Ken Gold. Supu italeta majibu leo.
Huo uhakika.
akiongozwa na Mheshimiwa Ngai atakuwepo hapa.
Kwa jina naitwa Masudi Huseni, natoka tawi la Mabatini Mbeya, na nina uhakika leo ushindi upo na wala hatubabaishi na mtu yoyote aliyoko mbele yetu.
Tutakuwa na kamati kuu ya Yanga yote itakuwepo hapa Mbeya. Bila kusahau, tukishamaliza kupiga supu hapa
Magoli sisi ni ya kumwaga, sio ya kuokota, ni ya kumwaga, ndio kazi yetu sisi.
tutaelekea kwenye uwanja wa Sokoine, ndugu zangu,
Kwa hiyo ushindi ni lazima.
Kawaida yenu tunaonaga mnakunywaga vipande vitano vya nyama na mambo mengine.
kwa ajili ya kumkanyaga au kumkanda Geita Gold.
Leo hizo tano zitasimikwa hapa ndani ya uwanja wa Sokoine.
Uhakika huo tunao, tukitaka tu uhakika huo upo wa goli hizo tano, lakini kama tukitaka kumsamehe tunampa mbili tu.
Njoo Geita na Ken Gold. Sasa basi, mwanachama mshabiki wa Yanga popote ulipo, sogea kwenye viunga hivi vya TIA
Tuambie mchezaji ambaye ulikuwa na shauku naye kubwa kumuona wewe katika kikosi chako cha Young Africa na leo umejiandaa kumuona akifanya balaa.
upate supu ndugu yangu.
Yaani mimi wachezaji wote walioko uwanjani na shauku nao sana kuwaona, kwa sababu huwa wananipa raha. Akishika Pacome Zouzoua, akija Dube, Chama, bado nani Aziz Ki, kuna Mdasili haya, unaona hao wachezaji wote mi wananipa furaha sana.
We. We. Aziz Ki.
Yani hakuna shaka juu yao.
Sawa. Babangu hapo na wewe labda pengine tusikie neno lako moja.
Naam, kwanza kabisa asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuamsheni nyinyi waandishi wa habari na mimi pia kuamka nikiwa na salama kabisa, nimekuja kwenye viwanja hivi. Mimi kwa majina naitwa Salehe Amiri Mwambanga. Naitwa Salehe Amiri Mwambanga, nimetoka wilaya ya Mbarali.
Ndio.
Naam, niko mkoa huu wa Mbeya, niko tawi la uhamasishaji Mbarali.
Huko Mbarali huko Yanga kuwahi kung'aa hata siku moja msimu uliopita. Vipi sasa hivi kahamia katika dimba la Sokoine? Na wewe huko?
Naam, Yanga ameng'aa kule. Alikuja Ihefu, basi tukiwa tunawakaribisha Yanga kuja pale, basi sisi ndio wahamasishaji. Mimi ni mwenyekiti wa uhamasishaji wa tawi Mbarali SP. Ndio mimi hapa.
Sawa, tuambie na wewe neno lako moja kwa wachezaji wenu wa kikosi cha Yanga na mchezaji upi ambaye leo unamwangushia baraka zako zote, pengine afungue mwaka.
Mimi kwa sababu hata kama unazaa watoto 20, huwezi kubagua watoto kwamba huyu ndio, huyu hapana. Watoto wote ni wako. Ni wachezaji wote wa Yanga kwa sababu wanatupa raha wote kwa Yanga ilivyofikia kwa sasa. Ni wachezaji wote naona wanashughulika vizuri. Safi, yani wote watakaoingia uwanjani wanafanya kazi vizuri kama walivyotumwa na kocha wetu. Siwezi kubagua mchezaji huyu sawa, huyu sio sawa. Wachezaji watoto wote ni sawa, wachezaji wetu wote ni sawa. Wakiingia wote naamini watafanya kazi vizuri.
Hakuna wasiwasi.
Hakuna wasiwasi kabisa. Mungu awatangulie wachezaji wetu Na Mungu atujalie sisi tuweze kufika Sokoine salama.
Sawa, shukrani.
Mungu awatangulie na nyinyi waandishi wa habari.
Eh bwana.
Mungu awape rehema sana.
Asante sana.
Asante.